Tuelekee pwani ya Kenya. Jaji Mkuu Martha Koome amebuni kikao maalum cha majaji watatu kusikiliza na kuamua kesi kuhusu nia ya serikali ya kubinafsisha baadhi ya gati bandarini Lamu na hata Mombasa. Hii ni baada ya chama cha Taireni cha Mijikenda kuelekea mahakamani kupinga hatua hiyo, ikidai mpango huo ni kinyume cha sheria. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Bandari za Lamu na Mombasa. Jaji Mkuu Martha Koome amewateua majaji Olga Sewe, Gregory Mutai na Florence Macharia kusikiza na kutoa uamuzi kuhusu kesi hiyo. Uteuzi huo unajiri baada ya chama cha Taireni cha Mijikenda kuelekea katika mahakama kuu na ombi la kupinga hatua ya serikali ya kubinafsisha gati la kwanza hadi la tatu bandarini Lamu pamoja na gati la 11 hadi 14 katika bandari ya Mombasa. Katika kesi hiyo, chama hicho pia kimewashtaki mawaziri wa fedha Njuguna Ndung'u na yule wa uchukuzi Kipchumba Murkomen pamoja na mkuu wa sheria Justin Muturi na hata mamlaka ya bandari nchini KPM. Chama hicho kinaomba mahakama kuweka bayana kuhusu mpangilio uliofuatwa na serikali kutekeleza ubinafsishaji huo, ikikitaja kuwa ni kinyume cha sheria. Pia kinazua hofu kuhusu hatma ya baadhi ya wafanyikazi wanaohudumu kwenye magati hayo iwapo watakuwa sawa ubinafsishaji huo utakapotekelezwa. Pia kinadai ni pesa za umma ambazo zilitumika katika ujenzi wa miradi hiyo, huku kikitilia doa jinsi wawekezaji wa kibinafsi watakavyonufaika. Kwa sasa kinaitaka kikao hicho cha majaji kutoa agizo la kusitisha mpango huo. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 12 Februari mwaka huu. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.